Uhdikum salama law rufi'at ila samai lakana qamaran munira law sukita ala al-ardi lakasaha sundusan wa harira walau muzija bimai al-bahri lakana adhban kariban salsabila. Ala wa hiya assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala al-amin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Naam, ndugu zangu watukufu wa Islam, hivi leo napenda kuzungumzia jinsi gani tutamtegemea Mwenyezi Mungu, na pia napenda kuzungumzia jinsi gani tutafaulu kwa huko kumtegemea Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuhakikishia hilo la kumtegemea yeye tu kwa kutuambia watawakkal ala alhayy alladhi la yamut, tegemea juu ya Mwenyezi Mungu ambaye yuko hai, ambaye hafi. Hapa tunapata fundisho kwamba tukitegemea kitu kingine asiyekuwa Mwenyezi Mungu, basi hatuwezi kufaulu. Na pia Mwenyezi Mungu atufundishe hapa, Mwenyezi Mungu ndiyo pekee ambaye anapaswa ategemewe. Na Mwenyezi Mungu akaendelea tena kusema katika Qur'ani kwa kutuambia wa 'ala Allahi falyatawakkalil mu'minin, na juu ya Mwenyezi Mungu na wategemee waumini. Waumini wote tunapaswa kumtegemea Mwenyezi Mungu na sio kutegemea vitu vingine, na tusitegemee kuwategemea waumini wenzetu, tusitegemee watu wengine tukamuacha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu anasema waman yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbu, sababu Mwenyezi Mungu anasema na mwenye kumtegemea Mwenyezi Mungu basi Mwenyezi Mungu ndiyo atakuwa ndiyo tosha yake. Na ukitegemea kitu kingine basi huwezi ukafaulu katika hiko unachokitegemea. Hata Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatuambia, alisikiwa siku moja akizungumza kwamba lau annakum tatawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkulihi la razaqakum kama yarzuqu at-tayra, lau kwamba nyinyi mnamtegemea Mwenyezi Mungu ukweli wa kumtegemea, basi Mwenyezi Mungu anasema basi nitawaruzuku nyinyi kama ninavyowaruzuku ndege. Kwani huyu Mwenyezi Mungu anawaruzuku vipi hawa ndege? Taghadu khimaswa wa taruhu bitana. Mwenyezi Mungu anasema hawa ndege wanatoka asubuhi hali ya kuwa ni wenye njaa na wanarudi jioni na hali ya kuwa matumbo yao yamejaa chakula kwa kushiba. Amesema mshairi mmoja, alaika bitaqwallahi in kunta ghafila yatika bil arzaqi min haythu la tadri fakaifa takhafu alfaqra wallahu raziqa faqad razaqa at-tayra wal-huta fil bahri waman dhanna anna ar-rizqa ya'ti biquwwa ma akala usfuru shay'an ma'an nishali. Shairi huyo anasema lazimiana wewe na kumtegemea Mwenyezi Mungu, lazimiana na kumcha Mwenyezi Mungu ukiwa ni mwenye kughafilika. Alaika bitaqwallahi in kunta ghafila, lazimiana na kumcha Mwenyezi Mungu ukiwa umeghafilika wewe. Yaatika bil arzaqi min haythu la tadri, Mwenyezi Mungu atakuletea riziki katika upande usiodhania. Unaweza ukapata riziki na hali ya kuwa hujui umepata vipi hii riziki, lakini ukiwa unamcha Mwenyezi Mungu ukweli wa kumcha. Huyu mshairi akaendelea kusema fakaifa takhafu alfaqra wallahu raziqa, vipi wa mu'min unauogopa ufakiri na hali ya kuwa Allah ndiyo mwenye kuruzuku? Faqad razaqa at-tayra walhuta fil bahri, huyo Mwenyezi Mungu amemruzuku ndege, amewaruzuku ndege na samaki huko baharini. Kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweza kumruzuku ndege, ameweza kumruzuku samaki huko baharini, vipi ashindwe kukuruzuku wewe mja ambaye unamwabudu Mwenyezi Mungu ukweli wa kumwabudu? Mshairi akaendelea kusema waman dhanna anna rizqa ya'ti biquwwa ma akala usfuru shay'an ma'a nishali. Na yeyote mwenye kudhania kwamba riziki lazima ikipatikana ipatikane kwa nguvu, Na mwenye kudhania kwamba riziki inapatikana kwa nguvu, basi ma akala usfuru shay'an ma'a nisali, wasingekula hawa ndege wadogo wadogo wasingekula pamoja na hawa vipanga, kwa sababu ukiangalia hawana nguvu, na wewe unadhania kwamba riziki inakuja kwa nguvu. Kwa hiyo ndugu zangu watukufu Waislamu, tumtegemee Mwenyezi Mungu katika mambo yetu, tumtegemee Mwenyezi Mungu katika shida zetu, na tumtegemee Mwenyezi Mungu katika kila kitu ambacho tunakihitaji. Mwenyezi Mungu atatusaidia. Hadha wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wal afwa minkum.